Kama ni mfuatiliaji mzuri wa media, kuna taarifa ambayo nilikusogeza nayo kwamba kuna gazeti moja la Sweden limeweza kumripoti msanii kutokea Tanzania na si mwingine mtu mzima Harmonize. E bana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na hii post au utakuwa umekutana na hili gazeti ambalo limemzungumzia leo Harmonize na limemzungumzia kwenye positive side, na most especially limezungumzia kwenye tour ya Harmonize ambayo inaenda kufanyika kwenye bara la Ulaya pamoja na Marekani. Lakini kikubwa pia gazeti hili limeweza kumzungumzia Harmonize kwamba ni kati ya wasanii ambao wamechaguliwa kuweza kuiwakilisha Tanzania kwenye tamasha la One Africa Music Fest ambalo litafanyika New York nchini Marekani na litafanyika Oktoba mosi mwaka 2021. E bana, si mara moja Harmonize kuweza kuhudhuria tamasha hili kubwa duniani ambalo limekuwa likiwaunganisha wasanii kutokea Afrika. Nazungumzia One Africa Music Fest ambayo kwa mwaka jana iliweza kufanyika Dubai. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwa mwaka jana walienda wasanii si chini ya wasanii wanne kutokea nchini Tanzania, ambapo alikuwepo msanii Harmonize, alikuwepo msanii Nandy, wengi wakimfahamu kama African Princess, lakini alikuwepo msanii Diamond Platnumz, Kang Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul kwa jina ambalo limeandikwa kwenye vyeti vyake, lakini yeye this time around anajiita Nasibu Nyange Diamond Platnumz. Na baada ya kuwa wamewakilisha wasanii wote mwaka huu, wameona sio kesi wala sio dawa aweze kwenda msanii mmoja ambaye anafanya vizuri kwenye game la mziki wa Bongo Flava, na si mwingine ni Rajab Abdul Kahar, kijana mtulivu, kijana msafi, kijana ambaye anajituma, kijana mwenye kipaji ambaye amezaliwa Chitoholi, Mtwara. Ilikuwa ni siku ya Jumatano saa 2 asubuhi ambapo zilisikika kelele za mtoto akiwa analia kwenye wodi, ikiwa ni mtoto baada ya huyo mtoto kuonekana wakampa jina la Rajabu Abdul Kahar. Ilikuwa ni hiyo tarehe ambayo nimekuambia 15 Machi mwaka 1994, lakini akajiunga na record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga mwaka 2015 pale ambapo aliachia Ayola ikiwa ni video yake ya kwanza, na akaamua kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale mwaka 2019 na kuweza kwenda kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide. Na Konde Music Worldwide kama ambavyo nakuelezea ni moja kati ya record label kubwa hapa Tanzania. Yaani ukizungumzia kwa ukubwa wa record label hapa nchini Tanzania, Konde Music Worldwide ni record label ya kwanza kutokana kwamba ni moja kati ya record label ambayo kwa this time around inapewa attention kubwa kuliko record label yoyote ile. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya msanii wa Harmonize ambayo inafahamika kama Jipinde ambaye ameitoa mtu mzima Ibra, wengi wakimfahamu kama Ibrahim Abdalla na Mpunga, kijana fulani hivi ambaye amezaliwa mwaka 1997 na akasainiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide mwaka 2020. This time around ngoma yake inazidi kufanya vyema ambayo inafahamika kama Jipinde. Najua unapenda kufahamu kwamba Jipinde inaendelea vipi this time around katika mitandao ya kijamii, most especially YouTube. Imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube. Watu zaidi ya 1,700,000 wameitazama. Imekaa namba 2 on trending, imepata likes 32,000, imepata dislike 1300, lakini imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina subscribers 369,000, huku imepata comments 8,400, kitu ambacho si kidogo. Lakini kwa upande wa Boomplay pia ngoma ya Jipinde imekaa namba 1, huku ngoma ya Ayaya ya mtu mzima Lavalava na Mapara A Jazz ikiwa imekaa namba 2, ngoma ya ambayo inafahamika kama Chawa ya mtu mzima Rayvanny na Ntosh Gaz pamoja na Woz imekaa namba 3. Kwa hiyo kwa upande wa Boomplay mtu mzima Ibra anazidi kukimbiza. Lakini mtu mzima Harmonize ameandika ujumbe pia mwingine kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka hivi: ilianza kama ndoto ikawa wazo, kufungua record label, lengo ni kujisimamia mwenyewe na kazi zangu za mziki, lakini upendo mlioonesha ulinipa nguvu ya kushika wengine mkono. Kwa pamoja tuzikimbilia ndoto zetu.
hasa sisi vijana wa kimaskini, licha ya kwamba sikuwa na hela. Sikumfanya msanii akawa maarufu, lakini niliamini sana kupitia upendo wenu ambao unazidi pesa zote duniani. Ndio silaha pekee ilinipa nguvu na kusema palipo wengi basi kuna Mungu. Today we are here. Niwashukuru na kuwakumbusha huu ni mwanzo. Endeleeni kusupport record label zote Tanzania, maana zinatengeneza ajira kwa vijana, hasa sisi tunaotokea mtaani. Support Tanzania musician kwa faida ya taifa. Konde Gang for you. Akawa ameposti hivyo mtu mzima Harmonize siku ya jana, na akawa ameweka screenshot ambayo inaonyesha kwamba yeye amekaa namba 1 on trending na ngoma yake ya Mangdakiwe Remix ambayo amemshirikisha DJ Obza pamoja na Leon Lee, ambapo ni wasanii kutokea South Africa yenye maadhi ya mapiano, na ikawa inaonekana ngoma hiyo imetazamwa na watu 3,300,000 katika mtandao wa YouTube na imemaliza wiki moja. Ngoma namba 2 ndio hiyo ya Ibra ambayo imetazamwa na watu 1,700,000. Lakini ngoma namba 3 ni ya Diamond Platnumz ambayo anafahamika kama hii, akiwa ameshirikisha Vocalist Mapara A Jazz pamoja na Ntosh Gaz ambayo imetazamwa na watu 6,600,000 ikiwa imemaliza siku tatu katika mtandao, imemaliza wiki tatu katika mtandao wa YouTube. Lakini ngoma namba 4 ikiwa imekaa ngoma ya mtu mzima Rayvanny akiwa ameshirikiana na Woz na Ntosh Gaz pamoja na watu wengine. Ngoma inafahamika kama Chawa imetazamwa na watu 1,100,000 katika mtandao wa YouTube na imemaliza wiki moja katika mtandao huo. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo record label za Konde Music Worldwide pamoja na record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King, Sio Zee, Chibudi Chibudenga zinazidi kufanya vyema katika digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia kwenye upande wa numbers, nazungumzia namba za YouTube, nazungumzia namba za Boomplay, za Deezer, namba za Spotify, namba za Apple Music na digital platform tofauti tofauti ambazo unafahamiana nazo. Kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utaweza kudrop maoni yako ya comment section, lakini kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba inabidi kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu. Sasa utayafanya vipi? Utayabonyeza. Ukishabonyeza tu utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na ukishabonyeza yakabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yakawa colorless, itakuja alama ya kengele, utaibonyeza. Ukishaibonyeza tu ile alama ya kengele, itakupa uhakika wako ukipata notification pale ambapo tutakuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shout out kwa wanetu kutokea Kenya, 254, tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section, lakini wanetu kutokea Rwanda na Burundi mmekuwa ni wanetu ambao mnatusupport sana. Wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania tumekuwa tukiona support yenu. Keep on pushing, keep the fire burning. Tunawashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mkituonesha, na sign out. Boom shakalaka.